Nikusi mdau na mshabiki ambao uko YouTube, basi nawe ni big up yangu ya kutosha kabisa, bila shida yote najivunia uwepo wako. Na kusi tu kwamba usisahau kusubscribe hapo kwa chini, alafu mambo yanakuwa ni shikida zaidi. Hapo ndipo mambo yanakuwa ni bam bam. Okay, basi tulikoishia ndiko tunakoendelea na ndiko tunakosonga mbele katika episode ya 14 hapa. Wakati huo sasa binti na sambamba na mzee mzima anamuita Ahwa wapo kwenye process mzito kabisa ya kufika katika maeneo haya na kusi. Mzee mzima anasema, Ahwa anasema ana process ya kuondoka na box ama sanduku. Anaipeleka wapi? Nobody knows. Mimi sifahamu, lakini twende sambamba tukajue anamisha kuipeleka katika sehemu gani. Babake alimuhusia tu, alimwambia box, box basi. Lakini alipofika sasa ndani akakuta, akaona kwamba, akakumbuka hapa ni sehemu ambako watu wanafanyia mazoezi ya kutosha. Lakini kumbuka Wajapani wamepanga sehemu ya kuanza, yani kuanza kutafuta kila kona. Hawajajua wanaanzia katika sehemu gani. Hapa wametoka kutia vurugu muda somu. Je, watarudia hapa ama vipi? Lakini wasema kila kona watatafuta, kila sehemu inasemekana ni kubwa. Wachina wameweka kambi hapo, watapita kwa ajili ya kutafuta. Kutafuta, kumtafuta mzee mzima anamuita Ahwa sambamba na sanduku inasemekana ya siri. Lakini Ahwa wakati anapita mawazo yake yanampeleka kwamba ni sehemu ambayo watu walipigana hivi. Yaani kama kwenye vita alikuwepo. Mbuka mashine gani jinsi zilivyokuwa zinalia, watu walivyokufa kama wote bablai ni shida. Mzee mzima yupo kwenye wakati mgumu sana. Kusahau mtu ambaye unampenda ni safari moja ndefu sana ya kusafiri kutoka hapa kwenda Mafia. Yaani kutoka hapa Kahawa Pesa kwenda kwa Magoma. Ni safari moja ndefu sana kutoka Kahawa Pesa kwenda kwa Magoma. Hiyo ni Mafia. Ni umbali kinyama, ni kumsahau mtu ambaye unampenda kama Ahwa. Akaambia naomba unisubiri. Bili kuna process moja aenda kuifuatilia. Lakini binti akaona amna, yeye mwenyewe ana process zake. Yeye akaamua kukata kwenye kona yake. Binti mzee mzima anamuita Ahwa anaenda sehemu yake, binti naye anaenda katika sehemu yake kwa ajili ya kutafuta boksi, sanduku iko sehemu gani. Lakini binti wakati ana process nzito na mipango mizito na mtu fulani, bado hatujamtambua huyu mtu ni nani. Tunamuonaona tu anampangia binti na kumpelekesha. Pande wa pili mzee mzima anamuita Ahwa anasakua kila sehemu. Hajui box ipo sehemu gani. Hajamwambia baba yake. Bali alisema tu sanduku. Sanduku basi akakata moto. Lakini binti alipofika ndani akaanza kufungua fungua. Binti anania kuichukua box, sijajua kwa mipango ya kumpelekea mzee mzima. Mzee yule ana mipango ya aina gani na box hii? Tafuta vya kutosha, kila kona, kila idara, kila sehemu. Aliingia binti na kutafuta na kusakua sakua masanduku yote ambayo alikuwa akifichwa siri za kwenye chumba kile ambacho kilikuwa kinasemekana ni chumba cha siri ambacho alikuwa amekiona wa Japani. Mwisho binti akatoka, hajafanikiwa kuona. Hajaona kitu, mzee ametoka. Ahwa. Anatoka zake nje Ahwa. Baada ya kuona hajapata kitu chochote, akajua kabisa huku ni MT. Hamna kitu ambacho anakihitaji.
怎么样？
Akamba vipi? Akamwambia hamna. Sijafanikiwa chochote. Yani hamna chochote nilichofanikiwa. Uliza tumeona, akamwambia hamna.
杨馆主他没有。
Akamwambia ukumbuki sehemu yote labda alikuwa ameweka baba yako hiyo box au sanduku. Ukumbuki? Mzee anavuta mawazo namna hii. Vuta mawazo. Vuta fikra. Oho. Akavuta, akatuliza akili sasa. Kumbuka baba yake alimwambia, rusha panga. Kibo aligonga juu. Ala, akawaza itakuwa ni hapa. Babake kumbe alimuonyesha kwa ishara. Huo ni utu ukubwa. Alimuita mzee Mjapani akamwambia njoni kuambie box iko sehemu gani. Alimpiga ndoo alafu akatupa. Akatupa ile panga kwa hasira. Lakini kumbe pale ndo alikuwa anaonyesha box iko sehemu gani. Wakati huo sasa kumbe wa Japani process yao ya kwanza kabisa ilianzia hapa. Kabla kwenda kote walianzia hapa. Achali baada kupanda juu kweli box akaiona akateremka. Ni sanduku. Yaha! Ina ukubwa, ina siri moja kubwa sana. Kambe hii hapa. Hii ndio box yenyewe, hebu twende. Taka kutoka hivi. Mi Wajapani wa kutosha kama wote. Akaba pameshanuka. Aka pipe. Akaba twende. Ala. Yes sir. Kumenuka bablai. Ni fire. Wajapani wanakuja kama wote bablai. Kila mtu akakaa kwenye target yake. General mwenyewe kumbe na yeye amekuja. Oho. Jibu mashambulizi. Ala. Nishi. Fire. Let's Na yeye anapiga kwake moja moja huku akiwa amejificha. Ehe. Waga watu kama vibaraka anakufa vifo vibaya hawa. Anachunguliza jicho moja moja, ni mzee mzima hapo akakoki mashine akaongeza. Lakini Wajapani walikuwa wengi kinyama nyama. Jamaa akasema acha. Acha. Jenerali akaamrisha. Takuongea nini?
阿虎，别冲动，
Ahwa. Akaambia nadhani unanisikia vizuri.
听我说几句话。
Akamwambia sipo hapo kwa malengo mabaya, bali nipo hapo kwa ushirikiano.
理解你现在
Mtu amekuja na risasi na magobora ya kutosha, kwa amekuja kwa ajili ya ushirikiano.
一样悲伤，
Nahitaji ushirikiano na wewe ikiwezekana,
失去了一位好父亲，
ili tujue jinsi gani ya kupambana na maadui zetu.
失去了一位德高望重的好师傅。
Na hakika hutaweza kutoka katika sehemu hii ukileta ubishi.
说实话，
Nadhani
我恨那只金盒。
yote itakuwa sisi tunaitafuta boksi, sanduku.
所有事情的起因，
Naomba ushirikiano na wewe kuhusu swala kama hili.
如果没有他，那我们一家人以前一样乐融融。
Hebu ungana na mimi basi ili uishi. Bila kuungana na mimi nitakuua. Hutoweza kufanikiwa kutoka katika sehemu hii. Ahwa.
这破盒子对你、对我来说，只是完成
Akamwambia vipi boksi umeipata? Ete katika mara alikuwa anambembeleza, mara ghafla anaanza kumkazia, kumlazimisha kwa lazima.
希望只要你把那个盒子交给我，你走。
Sasa hapo mzee mzima anaanza kufokewa maneno ya lazima, asipotoa anauliwa live, watu wanashuhudia.
人皮的
Akaambia haiwezekani huo ujinga tena, sitaki usikie tena ujinga kama huo.
不配说中国话！你在这杀了我爹，杀了我的兄弟，就为了这个破盒，
Umemuua babangu na mwisho anataka kuniua na mimi, na unataka uchukue hii boksi au sanduku. Haiwezekani tena, haiwezekani.
自己关
Usifikirie kabisa upuuzi huo, usifikirie puuzi wewe.
来呀！
Ala, akatoa sasa. Kuna kikosi fulani kimevaa ninja kinakuja katika maeneo haya, inaitwa Black Ninjas. Ala, wanakuja kutosha. Oho, akasema sasa fire, kamata huyo. Hey. Oya, wanakuja, wanakuja, watu wanaambiwaje kukamata, wamkamate mzee mzima. Mzee mzima akajibu mashambulizi babla, akubali kukamatwa kijinga namna hii. Ehe. Mashine gani? Empty. Wanatokaje kwa mfano katika sehemu hii? Binti akawaza, fanye nini? Ni ghafla tu babla. Yes sir. Msaada unajitokeza. Ni Black Ninjas Miso. Wanageuka hivi sasa upande wa pili. Jaribu kuwashambulia hao Black Ninjas. Wanakuta anapoteza target babla. Ehe. Nam. General mwenyewe inabidi apambane na Black Ninjas yao. Lakini akamwambia oya, twende. Fire, inabidi watembee. Binti anamuita
快撤！撤！
Talian. Ana jina gumu kinyama kuliko nyama ile ambayo haijaiva. Haya, upande wa pili anasema pumbavu. Kamata, hakikisha na kamata wote. Hata mzee mzima Ahwa speed mbele yao bablai. Japani wa kutosha anakuja akiwa sambamba na mzee mzima anamuita Reza. Aha, anajiona mheshimiwa sambamba akikaa pembeni na general mkuu, anajiona wa maana kinyama. Unajua anajiona keki balaa. Sasa watu kumbe ni yule mjomba ambaye anasemekana ana kikosi chake cha siri.
想不到我们无管理，金河现在
Hii ni Black Ninjas yake ambayo anafanya kazi kwa siri bila kujulikana.
幸亏只要金河
Yaani anauma kimya kimya kama silence killer. Sasa watu inabidi waje kuitwa oya.
说大龙同志失踪，
Akaambia inabidi mfanye process maalum. Akasema Wajapani kila kona wanapita, kila sehemu. Wajapani wametawala katika sehemu hizi. Hata mzee mzima Akwa anatembea spidi. Ghafla inabidi wajifiche sehemu.
怎么回事？
Kama mpuuzi, kamba subiri.
我要去报仇。
Mimi sitamani kuona Japani
死又怎么样？
wanaendelea kusurvive. Natamani kuwaua. Kamba mpuuzi, nawezaje kuwaua watu wengi?
不是报仇的，
近一点，
Kamba lazima niwachinje, sababu wameniulia babangu hawa.
我警告你，
Wapuuzi wakubwa hawa. Nipishe wewe.
放开我！
Acha ujinga eti. Lete kibao. Alo. Binti alimpiga kibao maana mzee mzima ana hasira za kutaka kwenda kupambana na Wajapani uso kwa macho. Binti akawa anamkataa hata kama baba yako amekufa, lakini kumbuka kwamba baba yako amekuahidi kitu kimoja cha siri sana.
你这样，你看到你
Usikitoe mbele ya mikono ya Wajapani. Unafikiri ukienda Wajapani kukamata wakikipata hicho ina maana gani ya babako kufa duniani?
说的已经不请自便。
Yaani kuondoka duniani ina maana gani? Niacha niende mimi basi nikafe. Hapana, mashine zinalia za kutosha. Asai. Da, maneno mazito ambayo alikuwa ameongea binti, mzee mzima yakamshika babla. Haya sasa, kazi moja, ushirikiano wa kutosha. Kamanda anashangaa mtu akitokeza anachezea risasi, kama sogeza hapa.
怎么跑了？
Asai. Yo. Oho.
手雷，
Akamlete bomu. Chomoa pini bomu. Rusha kiazi baya. Wakati kinatua tu. Piga teke. Watu wanaenda mayehe. Ase. Piga. Wale vimbele mbele wote walienda na maji. Sasa hapo akawaza kitu, akaona hawa inabidi wacheze game. Akainua chuma hiyo barabarani. Hapa ni sehemu ambayo chini kuna mitaro, akamwambia twende. Twende, kuna mitaro ambayo iko wazi inapitisha maji. Twende, songa mbele. Hiyo ni miji mikubwa, ndo waga inakuwepo katika yani inakuwepo maeneo kama haya, yani vitu kama hivyo. Fika hapa kaambia atakuwa kaingia hapa mheshimiwa. Wakaingia kwenye game, mheshimiwa atakuwa hapo humu ndani. Wako humu. Akachungulia.
下去追，去追。
Akamwambia inabidi muingie haya. Ah, twende twende.
你
Nakwambia jamaa ingieni. Akamwambia na wewe uende. Ah, sawa mheshimiwa. Kumbe jamaa alikuwa anaamrisha wenzie, hebu ingieni ingieni. Yeye ni kama kamanda jenerali, kumbe akaambiwa na yeye aingie. Mungu wangu. Huku sikufa kujitakia huku. Oya twende twende. Twende. Wakati kumbe alikuwa anaamrisha wenzie waingie, yeye ale kona.
集合。
Ghafla akakuta msala umemuingilia. Sasa binti anawaza, inabidi ni kuilinda hiyo box. Sasa anasonga mbele, akamwambia twende mbele. Sasa kati anasonga mbele namna hii. Ala. Tena wa Japani wanafanya unyama wa kutosha katika sehemu hii.
先
Hai jamani, mniache. Da, kaambia hawa ni wapuuzi sana. Binti akasema hii ni support ya kuelekea kijijini, yani kuelekea mapolini. Subiri nikuonyeshe kitu.
看着办。
Tulia tu hapo hapo, kuna kitu kimoja nataka nikuonyeshe. Hii ni support ya kuelekea chaka, yani polini. Wanataka kutoka katika mji huu waelekee moja kwa moja katika mapoli kutafuta kambi. Hey, nzito. Ah, mzee mzima naye akachukua kwake. Allah, mabuti. Yes sir. Moja ya uso katuliza. Lete soko nyingine. Ah. Nyanyua hawa puzi mandege hawa.
警戒，
Sasa upande wa pili watu wakamwambia kazaneni.
大家跟上，
Mnalegelegea twendeni. Watu kuwa wanasonga mbele. Wale ambao
注意警戒。
walikaa kwa muda mwingi sana kumsubiri binti, lakini binti hakurudi. Wao wakaamua kusonga mbele.
前面就要进山，
Mzee mzima anamuita Kiminja akiongoza safari hii. Akasema hapa inahitaji uchunguzi wa maana.
强子，到，到前面探个路，
Kwenda Kiminja, inahitaji uchukue vikosi usonge navyo mbele kwa ajili ya uchunguzi maalum. Mzee anapanga kama wewe inabidi urudi nyuma uangalie wa Japani wanakuja kwa mipango.
辛苦一下，到，
Mheshimiwa rudi tena nyuma.
小快，
Ni mbinu za kivita hizo.
能者多劳呗。
Kwa hiyo ina maana kwamba nirudi. Haya haya. Acha nirudi.
全体
Mzee anamrudisha nyuma kule ambako anatoka.
走。
Yeye anarudishwa, anaambiwa kwamba fanya uchunguzi wa Japani wanakuja wangapi na wanakuja kwa mipangilio gani. Haya, twende sambamba. Wakati mzee mzima anamuita Kusu, ye akawaza kitu. Akasogea hadi kwenye huu mti, akachomoa kisu, weka alama moja hivi. Ni alama fulani akaweka ya kujulisha kwamba wameelekea huku. Anamwekea nani? Mzee mzima anamuita Ahwa au vipi? Sasa upande wa pili tunawakuta mzee mzima wanamuita Ahwa sambamba na binti. Wametinga za Kijapani hizo, na binti anavokimudi Kijapani haswa. Aha, ni shida. Sasa jamaa akachukua kitambulisho.
通行。
Hii ni upuuzi gani huo?
哎，这个
Hey. Nini hiki?
帮我扣一下。
Kama hiki ni kitambulisho. Bidi amwangalizie. Ni nani? Ni kitambulisho cha nani? Labda awe anaitwa nani? Haya. Binti anafahamu vizuri Kijapani.
我们出城就靠它了。
Akaambia hiki utatumia wewe kama mheshimiwa. Hey, ina maana mimi ni mheshimiwa mkubwa mkubwa kidogo. Hebu twende sasa. Binti akashangaa, mpuuzi nini huyu? Yaani kumsifia yeye kama kitambulisho kinamuonyesha kwamba ni mheshimiwa mmoja mkubwa sana. Aleta upuuzi. Akamleta funguo. Chomeka funguo kwenye baja hilo. Washa mashine gani? Oh, washa bike. Mountain bike. Wanasepa na kijiji. Lengo kubwa kabisa ni kuhama katika mji kabisa na kwenda kutafuta kambi. Huko ambako tayari wameshapanga wanaelekea sehemu gani. Sasa huku yule general ambaye yule kamanda ambaye alikuwa amepewa kamanda wa muda akafika sehemu hiyo akaona kabisa hapa watu walikuwa wameweka kambi. Baada ya kukimbiza muda mwingi sana wakaingia ndani. Ni sehemu ya temple ambayo imetelekezwa siku nyingi sana. Wana search namna hii. Sasa wakati wana search sehemu hii, kumbe hapa watu walikuwa wameshatoka tayari. Wameshatoka na wanasonga mbele. Kuna mitego babla. Peleka miguu hivi. Miso ni shida. Kibo.
Alo, walikipata cha mtema kuni bablai. Walikuwa mtego. Pumbavu kabisa. Pumbavu. Mheshimiwa.
脇坂少佐はここに来ました。
Kamanda mkuu anakuja. Ala. Kamanda mkuu anaonekana anakuja, mzee mzima anamuita Shuba je. Huyu hapa amefika.
これはどういうことだ。
Kaambia vipi? Kama mheshimiwa tumewakosa.
私のミスだ。
Inasemekana walikuwa katika maeneo haya lakini sasa tumechelewa. Tunaomba samahani kwa hilo. Manda amekunja sura. Maka jua ni kibao kumbe. Pangusa vumbi mheshimiwa. Ni kijenelo kidogo lakini baba amepewa hayo madaraka ya muda, anachinja kinyama. Kama muuza bucha ameletewa nyama kilo 60 kwa siku moja, naambiwa katikati yote. Anachinja balaa. Haya, panda pili. Akatoa mzee mzima anamuita Ahwa, fika katika sehemu ya geti ya kutoka. Akaambia, akaonesha kitambulisho.
の状態だ。
Akaambia tuna safari ya msingi. Kwa tunahitaji kuondoka katika maeneo haya mara moja, tutarudi. Muda sio mwingi. Akamwangalia mzee hii. Akaambia oya.
はい。
Haya sawa mheshimiwa, twende. Hai hai hai. Zee akapata nafasi ya kutoka katika sehemu hii. Lakini upande wa pili watu wanasonga mbele. Mzee mzima anamuita Kiminja au Minja. Songa mbele. Lakini sasa kuhusu ye anaweka alama kila sehemu ambayo anaenda. Sijajua alama anaweka kwa niaba ya mtu gani, kama ni Ahwa au nani, au ana mipango gani. Twende sambamba tutafahamu. Sasa katika kambi ya Kijapani
太君，
jamaa anakuja kuleta taarifa.
各下水道，
Akamwambia mheshimiwa, tumepita chini kwa chini kama ndobe mpaka tumetokea huku. Hatujamuona.
我们上当，
Hatujamkuta Ahwa. Kwa hiyo mna mpango gani kwa sasa?
根本没进下水道。
Ina maana itakuwa amewatoroka pale pale.
这个杨二虎，
Ahwa lazima apatikane.
这二虎太狡，那个，不过有句
Sawa mheshimiwa. Akama kuna njia nyingine ya kufanya Ahwa apatikane.
再狡猾的，
Lazima tutampata tu mheshimiwa, usijali.
不过您这样的
Mimi nitafanya kila jinsi ya kumpata yeye. Jichekesha kwa mheshimiwa.
火力，
Akamba usijali. Jichekesha kinyama reza.
赤坂少佐那边能够有所收。
Akaambia inabidi uwe timamu na Shuba J ili kwa ajili ya kumpata mtu huyo. Wakati huo mzee mzima anamuita Shuba J. Aha, anasonga mbele. Akaona kwanza, hebu kibaraka waende mbele, tusiwe tunaenda kichwa kichwa tu. Tukaja tukangoka miguu. Kibaraka inabidi apelekwe mbele au vibaraka wasogezwe mbele babla. Kwa ajili ya kwenda kuchungulia kujua wapi wanaelekea ama kweli wanaowafuatilia wako mbele ama vipi. Sasa mzee mzima alipofika hapa kuna kona. Akamwambia hapa mheshimiwa, tunaenda sehemu gani?
以后路过
Hatujajua huko hata tunapoelekea ni sehemu ya aina gani na hatujajua tunaenda kukutana wapi. Vipi kuhusu Ahwa, anajuaje kama sisi tunaelekea katika sehemu hii? Sehemu ipi? Kwa sababu kuna kona. Mzee akasema kwamba nimepata ishara. Twende. Kamanda Kijapani akasema kuna ishara nimeiona. Aha, Shuba Ije akaamrisha jeshi, twende mbele. Fika hapa. Kama unaona mheshimiwa. Aha, kibaraka baada ya kuonyesha hana lake tena kakaa pembeni. Shuba Ije. Kasoma. Hii ni ishara kuonyesha kwamba anaelekea. Akamwambia inaonekana wanasonga mbele, wanaekeana ishara hawa kwamba lazima tutawakamata.
小坂氏のこと。全速進め。
Tena hakikisha mnakuwa makini. Sawa, twende mbele. Watu wanasonga mbele.
林连长，
Wakati wa upande wa pili nakuta, hey, mheshimiwa. Mheshimiwa.
林连长，有情况。
Imejaa. Akaambia inaonekana wanakuja wa kutosha.
不是，将军，
Kwa sababu gani wameona? Akamwambia inasemekana kuna ishara ambayo wanagundua. Ndio maana wanakuja katika sehemu hii. Sijajua ni ishara ya kitu gani.
每隔200米就有个记号。
Sasa Charlie akafikiria ishara, ishara ina maana ishara ambazo alikuwa anaweka wamegundua. Sasa nani anaweka ishara? Nani anatugeuka katika sehemu hii? Nani?
这事儿你得好好查查，这些记号分明就是让鬼子抄咱们后路啊！
Sasa watu wanalaumiana nani anaweka ishara hiyo.
行了，记号，
Jamaa akasema ni mimi hapa. Mimi ndo nilikuwa naweka ishara. Yaani na chonga chonga hii miti kwa ajili ya mipango mizuri ya kumfanya Ahwa atuone. Akamwambia kwa hiyo sawa, kwa sasa tuna mpango gani?
给鬼子带自己想死，
Akaona maana alikuwa anafanya kitu hatari sana eti.
我是绝对不会连累大家。
Akamba sijajua kama itakuwa Japani watagundua ishara hiyo.
能扔下，
Hiyo nilikuwa nafanya kwa ajili ya mzee mzima namuita Ahwa. Naomba mnisamee kwa hilo. Lakini tutajua jinsi gani ya kufanya. Akachomoa palo. Ala.
吹有本事似的，别争，
Sasa nataka kufanya nini tena? Puuzi sana. Umeshasababisha tunafuatiliwa nyuma. Kaambia tulieni.
一会儿，
Njia ya kufanya ipo.
你留下来继续做记号，继续
Tunahitaji kutumia akili ya ziada.
还做什么记号？
Kaambia natumiaje akili ya ziada sasa hapa?
记号，继续。
Kaambia sikiliza. Wewe inabidi uanze kuweka ishara kila kona na kuwabagaisha watu hawa kwa juu, yaani kutojua wataelekea sehemu gani.
团长，行吗？
Kaambia kwa hiyo hatutambua lolote.
你们走吧。
Lakini si bora nifanye tu mimi mwenyewe.
二虎，
没关系，
Lakini Ahwa
事情已经发生了，无妨事。
akaambia usijali, Ahwa atatukuta tu sisi.
看鬼。
Kwa msiwe na hofu kuhusu hilo. Lakini sasa lazima tuweke ishara, sawa? Ishara ambayo kuwapoteza hao maboya ambao wanakuja.
这次我太大意了。
Jamaa akakubaliana nao swala kama hilo la kutafuta njia nyingine kwa ajili ya kuwapoteza hao maboya ambao wanakuja katika sehemu hii.
好。
Na kujua jinsi gani ya kuwapoteza afu kuwaingiza kwenye mtego. Mtego ambao watawamaliza kutosha. Sasa Charlie wanamuita Shahu amebaki. Akaanza kuweka ishara yeye sasa. Zile ishara ambazo zinaonesha walielekea huku. Ala. Oho. Wajapani wanakuja wanafuata ishara hizo ambazo zinaonesha kwamba watu hawa wanaelekea sehemu hii na wanaambizana ambao wako nyuma wengine wanakuja. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika episode ya 14 inaishia hapa. 15 inasonga mbele. Je, unafikiri mpango ambao umeupanga unakwendaje? Watafaulu kweli? Watafika sehemu ambao wanahitaji? Mimi sifahamu, nobody knows. Lakini kukaribisha kwenye 15, tujue mzee mzima wanamuita Ahwa binti. Wanakujaje, wanakutanaje na wenzie? Wana mipango gani ya kwenda kumuokoa mzee mzima wanamuita Taluho wakati alikuwa tayari ameshakamatwa na Wajapani? Dingi la dingi, baba la baba amesha dedi. Na mzee mzima ana mipango mikubwa kabisa Ahwa ya kuipeleka boksi sehemu fulani. Ni sehemu ya aina gani sijatambua. Binti anaitamani kama nini? Kama njaa anakula babla. Twende sambamba kwenye 15 hii hapa bila kupoteza wakati, sambamba na DJ Sunili mitamboni. DJ Sundri.